Nashukuru Mwenyezi Mungu hatujapoteza kwa sababu ilikuwa ni dakika 90 za Tanzania Dar es Salaam na dakika 90 za Lusaka Zambia. Kwa matokeo haya great, sisi tumeongoza kwa magoli 4-2. Kwa hiyo Simba tunaenda hatua ya nini? Ya makundi. Cha msingi nachoomba kwa kiwango tulichokionyesha leo, kama mshabiki wa Simba, kama mchezaji wa mpira, ninavyojua mpira, kwa kweli kuna mapungufu ambayo tumeyafanya sana mpaka tukaonekana tumecheza chini ya kiwango. Lakini nadhani labda ni plan game ya mwalimu, tusishambulie, tu defense, tushambulie kwa kushtukiza. Kuna yule mtu anaitwa nani, Firi, jezi namba 14. Kwa kweli alikuwa ni hatari sana, alikuwa na uwezo wa kupunguza. Yeye nashukuru sana Mohamed Hussein Tshabalala, alijitahidi kadri ya uwezo na akafanya kazi. Na kwa jumla timu yote nawapongeza Simba Sport Club kwa kujitahidi kote.
Nipeni nafasi ni
La, tumshukuru Mwenyezi Mungu, tujipange kwa ajili ya makundi. Nashukuru sana, poleni na usumbufu wote uliotokea hapa. Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu turudi kwetu salama Tanzania.
hawa jamaa sio kama ametuini, hapana, hatukubali na kitu kama hicho, kwamba ilikuwa ni emergency za watu wale kurudi nyuma, ila matokeo yote tumeyakubali kama wana Simba na hatujakataa, kwa sababu unajua nini, kwamba katika game siku zote usikubali wewe mwenyewe usikubali kushinda, kubali kuna kushindwa. Mimi kama mwana Simba leo sijashindwa, ila jinsi leo nimewini. Umeona? Kwa sababu gani? Siwezi kusema kwamba hawa jamaa wametufunga 1-2, hapana, sijakubali, ila nakataa. Kwa sababu gani? Kuna siku tutaota, kwa sababu game ni kama kamari na mchezo wa mpira ni kama kamari, kwamba unaweza ukashinda wewe, ni kama kuandika bora betting. Umeona?
Na pengine baada ya kufungwa leo mnakiri kwamba Red Arrows hamuwawezi.
Hapana, siwezi nikakiri leo hatuwezi, kwa sababu walikuja kwetu tuliwazaba matatu, huku ametuzaba moja. Mimi nakubali ni moja kwa sababu piga 2-1. Bado hatujakubali matokeo.
Lakini inasemekana kwamba pengine mliwafunga kutokana na uwezo wa Bernard Morrison, lakini sio timu.
Hapana, sio uwezo wa Bernard, kwa sababu yeye katika timu amtegemee kama yeye. Kuna wachezaji wengine wengi. Kuna wachezaji wengine wengi, hatumtegemee yeye kama yeye.
Na mtazamaji wa Ayoma TV, kama ilivyo ada, hakuna marefu yaliyokosa mwisho. Nami nikiwa kama nahodha wako ambaye nilikuongozea safina hii tangu safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka kufika hapa Zambia kwenye jiji la Lusaka, ambapo tumeenda kushuhudia pamoja mchezo wa Simba ambapo walienda kukaribishwa na Red Arrows, na matokeo ni kama vile ambavyo tumeweza kufahamu wote. Simba ameweza kufungwa goli 2-1, lakini hiyo haijatosha kuimaliza safari yake. Kwa maana hiyo Simba amefuzu kuelekea hatua ya makundi kwa tofauti ya magoli, ambapo Red Arrows safari yao imeishia kwenye dimba hili la Mashujaa hapa ndani ya jiji la Lusaka. Mpaka wakati mwingine, Nzine Yanga ndine Bonbon. Kaa nasi Ayoma TV kwenye Instagram pamoja na Ayoma Media ndani ya YouTube kuendelea kupata taarifa mbalimbali za matukio mbalimbali ya kimichezo, burudani, siasa na mengine yote yanayogusa jamii kiujumla.